Na ndugu mtazamaji, karibu sana katika mwendelezo wa masomo yetu yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Ninayo furaha tele kukualika tena katika mwendelezo wa masomo haya ili uweze kujifunza. Kwa siku ya leo nataka nikuelekeze matumizi sahihi ya nazi. Matumizi sahihi ya nazi. Unajua watu wameuliza maswali kwamba bwana, kwani ni lazima tu tutumie tui la nazi kwenye chakula? I say. Na kuna tahadhari ambayo naenda kuelekeza kwa wewe ambaye unatumia au unapendelea sana kutumia tui la nazi kwenye chakula, ingawa kiutaalamu wataalamu wa lishe wanasema hakuna kitu kinachoitwa tui la nazi. Ni lugha ambayo haipaswi kutumika katika lishe unapotumia nazi, coconut, bali tunasema nazi ina maziwa, haina tui. Sasa ni hivi, ili uweze kunufaika vizuri na uweze kujitibu vizuri kwa kutumia nazi, kwanza penda kutumia maziwa ya nazi, coconut milk. Maziwa ya nazi ni nzuri zaidi. Tengeneza maziwa ya nazi vizuri kabisa, kama vile unavyotengeneza maziwa ya almond ama maziwa ya soya. Kwa hivyo unachukua nazi zako unazikatakata vipande vipande, alafu una blend kwa kutumia maji safi na salama, then unachuja. Hayo ndio maziwa ya nazi, na usiongeze chochote kwa sababu maziwa ya nazi ni matamu by nature, kiasili ni matamu. Sasa tunakushauri utumie maziwa ya nazi glass moja kwa siku, angalau ndani ya siku 14, alafu unastopisha, unapumzika kidogo, na unaweza ukatumia saa 4 maziwa ya nazi. Maziwa ya nazi ni mazuri. Aidha unaweza ukachanganya kwenye uji wako wa lishe safi kabisa ukatumia. Of course maziwa ya nazi ina faida kubwa. Kwanza inaenda kuimarisha ubongo vizuri, lakini pia inaenda kuongeza nguvu, na tatu inaenda kuimarisha kinga za mwili, immune system. Kwa hivyo ni booster, na tujue kabisa ni antibacteria nazi. Njia nyingine matumizi sahihi ya nazi ni kwa kutumia mafuta yake OG. Tumia mafuta ya nazi. Tumia kile kijiko kidogo cha sukari kwenye saladi. Kwenye saladi unaweza ukaipasha kidogo kwenye moto ile saladi kwa siku, inaweza ikakufaa zaidi. Hii inaenda kusaidia mfumo wa mmeng'enyo wa chakula pamoja na moyo. Mafuta ya nazi tumia kwa kiasi kidogo. Nimesema kijiko kidogo cha sukari kimoja hadi viwili kwa siku inatosha. Kwenye saladi ama kwenye chakula chako cha moto. Kama ni maharage au mboga za majani unaweza kaongezea pale kwa juu. Njia nyingine sahihi ya matumizi ya nazi, pasua nazi. Chukua vipande vyake. Ukisha katakata, usawa wa vijiko vikubwa vitano ya gram kama 60 hivi ya tafuna kwa siku mara moja. Unapotafuna unaenda kupata madini muhimu, manganese pamoja na selenium unaenda kupata kwa kiasi kikubwa. Lakini pia unaenda kupata fibers, kamba kamba, nyuzi nyuzi kwa ajili ya mfumo mmeng'enyo wa chakula. Lakini matumizi ya nazi nyingine kwa njia ya tui si salama sana, hasa kwa yule mtu ambaye ana matatizo kwenye figo, kwa sababu inakuwa ni nzito. Kwa hivyo hata ufyonzaji wake katika tumbo lako inakuwa ni tatizo. Kwa hivyo kwa wale watu ambao wana matatizo ya figo, ini, wasipendelee kutumia kwa kiasi kikubwa, hasa tui la nazi ambayo unakuta mtu kaweka mafuta kawaida, anaongezea na tui la nazi, anaongezea vitunguu, viungo kibao, mchuzi inakuwa nzito. Hii inakuwa si salama katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, inaenda kuwasha, inaweza irritate, unaona, stomach ama mfumo wako mmeng'enyo wa chakula. Lakini pia wale watu ambao wana cholesterol nyingi ama lehemu nyingi, hatuwashauri watumie tui la nazi, watumie kwa kiasi kidogo sana. Yaani nazi inatakiwa itumike kwa kiasi kidogo kwa kufuata ushauri wa mtaalamu wa lishe. Hii itakusaidia sana. Kwa hivyo kama una lehemu usipendelee kutumia tui la nazi. Njia hizo zitakusaidia sana. Hizo ndio njia sahihi ambazo unaweza kutumia kuandaa nazi yako safi kabisa kwa afya yako. Na kwa siku ya leo sina la ziada, nilikuwa nakuelekeza matumizi sahihi ya nazi kwa niaba ya swali nililoulizwa. Usisahau kusubscribe, kushare na comment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine. Bye bye.